Habari, jambo, karibu kwenye The Story Point. Hiki ni kipindi ambacho kinakuletea mijadala mbalimbali kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaizunguka na kuikumba jamii yetu. Na kama leo ni mara yako ya kwanza kutufuatilia kwenye The Story Point, hakikisha unabonyeza kialama cha kengele hapo chini kwa ajili ya kusubscribe ili kuhakikisha unapata updates mbalimbali na kuendelea kufuatilia baadhi ya vipindi vyetu na mijadala kadha wa kadha ambayo tunakuwa tunaijadili. Langu jina naitwa Nyati Gerard, ukipenda unaweza ukaniita King Rufa. Na leo hii kwenye The Story Point siko peke yangu, niko na watu kadha wa kadha ambao nimefuatana nao ili kuhakikisha kwamba kipindi kinakujia. Nyuma ya kamera niko na director wangu anaitwa Tony Vani, lakini pia tuko na Mr. Angelo ambaye hawa watu wako nyuma ya kamera kuhakikisha kipindi kinakuja. Lakini kama mnavyoona hapa kwamba upande wa kushoto kwangu nina mgeni na upande wa kulia pia nina mgeni. Mgeni wangu unaweza ukajitambulisha, lakini kwenye utambulisho wa wageni hapa ningependa nianzie mkono wangu wa kushoto. Karibu ujitambulishe, waeleze wanaokufuatilia kwamba wewe ni nani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Walipa Magia, ni mkazi wa hapa jijini Dar es Salaam. Najaribu kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Nimejumuika na wenzangu hapa kuweza kuwezesha hiki kipindi cha The Story Point kudiscuss masuala mbalimbali ya sheria na kijamii pia. Asante sana.
Yeah. Ya, tumepata kumsikia bwana, huyu ni mjasiriamali anajishughulisha na vitu kadha wa kadha hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo leo amekuja kama mgeni, lakini upande wangu wa kulia pia niko na mgeni wangu hapa. Kwa hiyo kwa faida ya wasikilizaji pia ungejitambulisha chapuchapu wapate kukujua wewe ni nani.
Sasa kwa majina naitwa Yusufu Shabani Yusufu, ni mwanasheria kutoka chuo cha Mtakatifu Agostino kilichopo Mwanza, Tanzania. Mimi kwa sasa nipo najishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini hasa hasa kwenye kusaidia watu kwenye kutoa elimu kuhusiana na masuala ya sheria, hasa sheria inahusiana na masuala ya ajira na mahusiano kazini, na nimeamua kujikita kwenye swala hilo baada ya kukutana na changamoto nyingi nyingi au kadha wa kadha ambazo wafanyakazi wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wafanyakazi wengi wanaonekana hawajui haki na wajibu wao katika maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo kwa kutambua fursa hiyo, nimeamua kujishughulisha kwenye swala hilo ili kusudi niendelee kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo leo hii nimepata fursa kujumuika kwenye kipindi hiki cha The Story Point. Nashukuru, ndio hiyo, karibu sana.
Okay.
Mm.
Sasa kabla tujaenda kwenye mada yenyewe, kama navyoambia kwamba kwenye The Story Point huwa tunakuja na mijadala kadha wa kadha ambayo inagusa na kumulika na kuangazia vitu mbalimbali kuhusiana na mambo yanayozunguka jamii yetu. Na leo tuko na kamusi ya sheria ambayo itatuambia nini maana ya sheria hii, kwa nini kuna hii, kwa nini kuna hii. Sasa kabla sijaenda kwenye mada pana ambayo imetuleta hapa, ningependa kupata kaswali kidogo kwa msomi hapa, swali la kiombezo, Kwa nini wanasheria na taaluma nzima ya sheria kwa ujumla wanajiita wasomi?
Ndio. Kimsingi wanasheria wanajiita wanasheria msomi kwa namna mtazamo wangu mimi ninavyoona ni kutokana na sababu kuu mbili.
Ndiyo, ndiyo.
Moja, kwa sababu ya mabadiliko ya sheria. Sheria imekuwa ikifanyiwa mabadiliko mara kwa mara. Kwa hiyo kwa mwanasheria ili aweze kuendana na mabadiliko hayo inamlazimu asome mara kwa mara. Kwa sababu hiyo imelazimika kuitwa wanasheria wasomi kwa sababu anatakiwa awe updating, na maana aendane na mabadiliko ya hayo sheria. Lakini sababu ya pili inayoitwa wanasheria wasome, fikiri hii kutokana na utekelezaji wa majukumu ya wanasheria wenyewe, kwa sababu wanasheria katika utekelezaji wa majukumu yao wamekuwa wakikutana na changamoto zinazogusa nyanja mbalimbali. Anaweza kukutana na changamoto inayogusa nyanja ya kiuchumi, kwa hiyo mwanasheria anatakiwa aendane na changamoto hiyo. Anaweza kukutana na changamoto inayogusa nyanja ya kisiasa, mwanasheria anatakiwa aendane na changamoto hiyo. Lakini vile vile anaweza kukutana na changamoto inayogusa nyanja ya kijamii, kwa hiyo mwanasheria vile vile anatakiwa aendane na changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa mazingira hayo au kwa sababu hiyo, ndio maana imelazimika kujiita wanasheria wasomi.
Kwa haraka sana ama kwa ufupi sana naweza kuhitimisha kwamba wanasheria wasomi kwa sababu mwanasheria hawezi kumtofautisha na swala la kusoma. Ili uitwe mwanasheria mbobevu lazima usome mara kwa mara ili uweze kutekeleza majukumu yako ipasavyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana najiita wanasheria wasomi.
Wasomi.
Ndio.
Jambo jema sana. Nafikiri mmefahamu sasa ule usemi kwa nini wanajiita wasomi. Ni watu ambao wanajiupdate mara kwa mara, ni watu ambao wanasoma mara kwa mara. Lakini sasa kama nilivyokwisha kutangulia kusema kwamba hii ni The Story Point, na hapa tunakuletea kamusi ya sheria, kamusi ambayo inaenda kumulika na kuangazia sheria kadha wa kadha. Na leo hii kwenye kamusi ya sheria tunakuletea kitu ambacho kinaitwa ajira, sheria ya ajira na mahusiano kazini. Hii ndio sheria ambayo leo tunaenda kuiangalia. Leo tunaenda kutafasiri kwa kiasi kadhaa ili tupate kujua kwa nini kuna hii sheria, kwa nini ilianzishwa, inafanya kazi zipi, mipaka yake ni ipi. Kwa hiyo mambo kadha wa kadha tunaenda kuangalia kwenye hii sheria. Sasa kabla hatujaenda huko, je, kuna chochote ambacho unataka ukichagize kuhusiana na kwa nini wanajiita wasomi na nini?
Hapana, nimependa tu jinsi alivyojibu kwa nini wanajiita wasomi, kwa sababu kuna watu wengi wanasoma, mainjinia wanasoma, madaktari wanasoma, vitivo mbalimbali wanasoma, watu walimu, lakini wenyewe wanajiita wasomi ni kwa sababu kwamba wenyewe inabidi wasome kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo nimependa sana hiyo bwana msomi.
Asante
Aha.
Sawa.
sana.
Unaweza ukatuachia pia kwenye komenti yako kwamba ukaandika komenti yako, wewe unafikiri pia ni taaluma gani inatakiwa tena wajiite wasomi. Sasa bila kupoteza muda, chapuchapu, naomba tuende kwenye mada ya msingi. Msomi, naomba nirudi kwako.
Ndio.
Kwa nini tunasema kwamba sheria ya ajira na mahusiano kazini? Nini hasa maana ya sheria ya ajira na mahusiano kazini?
Sawa sawa.
Ndiyo,
Kwa hiyo wakati nikienda kujibu swali lako kwamba kwa nini maana ya sheria ya ajira na mahusiano kazini.
ndiyo, kazini.
Kabla ya kuangalia sheria nini maana tafsiri ya sheria ya ajira na mahusiano kazini, ningependa kwanza kufafanua neno lenyewe sheria.
Ndiyo,
Nini maana ya sheria? Tukijua maana ya sheria, tutakuja kujua nini maana ya sheria ya ajira na mahusiano kazini.
ndiyo, kazini.
Tunapozungumzia sheria, maana yake kwamba sheria ni kanuni, taratibu au miongozo iliyowekwa kwa ajili ya kuongoza kikundi cha watu au jamii kwa ujumla. Hiyo ndio maana nini? Maana ya sheria. Lakini tunaposema maana ya sheria ya ajira na mahusiano kazini, kwamba hii ni sheria ambayo imetungwa na Bunge ile mwaka 2004 mahususi ama kwa lengo la kuimarisha uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Tunaposema kuimarisha uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa, sababu gani? Kwa sababu kwenye hii sheria ya ajira na mahusiano kazini imebeba ama imezungumzia masuala mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine yanaimarisha uhusiano mzuri kati ya mwajiri na mwajiriwa. Yako mambo mbalimbali ambapo hapo mbele tutakuja kuyaona yaliyozungumziwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini. Lakini kwa ufupi, tunaposema sheria ya ajira na mahusiano kazini, kwamba hii ni sheria ambayo imetungwa na Bunge kwa madhumuni ya kuimarisha uhusiano maeneo ya kazi, na maana uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo kwa msingi sheria ya ajira na mahusiano kazini ndio dhana yake iko hivyo. Na kwa Tanzania hiyo sheria ipo, inaitwa sheria ya ajira na mahusiano kazini, ni sura namba 366, ni sheria namba 6 ya 2004 iliyofanyia marejeo 2019. Kwa hiyo sheria ipo kwa madhumuni hayo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Asante.
Okay. Nimependa namna ambavyo umezungumzia sheria hiyo inadili na nini, inafanya mambo gani. Sasa kabla sijaendelea na swali jingine na nini, ndugu yangu hapo umemsikia msomi kama wao wanavyojiita mwanasheria huyo, ni mtu ambaye amehitimu kutoka chuo kikongwe kabisa cha Mtakatifu Agustino. Umesema ni Mwanza, ya kilichopo Mwanza.
Ya, kiwo Mwanza Tanzania. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Na lolote la kuongeza kwa msomi hapa, labda atuweke wazi, aweke mambo tuwekanayo.
Ndio. Nashukuru kwa hii nafasi Mheshimiwa. Napenda nikuulize swali langu kwamba ni nini hasa zima papa ya kuanzishwa au sababu ya msingi ya kuanzishwa kwa sheria ya
Ajira na mahusiano kazini?
Sheria ya ajira na mahusiano kazini. Ni nini hasa zima papa, mheshimiwa, ya kuanzishwa kwa hiyo sheria?
Sawa, nikienda moja kwa moja msingi wa swali lako, nataka kujua dhamira ama dhumuni la kuwepo kwa hiyo sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kama nilivyotoka kufafanua hapo awali juu ya maana ya sheria ya ajira na mahusiano kazini. Unajua tunapozungumzia sheria ya ajira na mahusiano kazini, hii sheria ilikuja kwa lengo la kuboresha ama kuimarisha uhusiano katika eneo la kazi. Sasa uhusiano kati ya nani na nani? Uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Ndio maana umekuja hii sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo sheria lengo lake kuu la kutungwa ni kwa ajili ya kuboresha ama kuendelea kuboresha mahusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mahusiano yao ni ya namna gani? Mahusiano katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ambayo mwajiriwa anapatiwa au anakuwa amepatiwa na nani? Na mwajiri wake. Kama nilivyotangulia tena kusema hapo awali, tukizidi kuendelea kwenye hiki kipindi tutakuja kufafanua masuala mbalimbali ambayo yamezungumziwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo nikirejea swali lako, dhumuni kuu la uwepo wa sheria ya ajira na mahusiano kazini ni kwa ajili ya kuiboresha maslahi ya mfanyakazi ama mwajiri na mwajiriwa, ama kwa ajili ya kuimarisha uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Hiyo ndio madhumuni au dhima ya uwepo wa hiyo sheria.
Asante sana msomi. Ya, kama nilivyokwisha kuambia, hii ni The Story Point na kipindi ni Kamusi ya Sheria. Tuko na msomi hapa. Kama ungependa kuwakumbusha jina lako, umesema kwamba unaitwa nani msomi?
Jina langu naitwa Mr. Yusufu Shabani Yusufu.
Ya Yusufu Shabani Yusufu. Tuko naye hapa leo hii, tunaenda kuangalia engo mbalimbali kuhusiana na masuala ya ajira na mahusiano kazini. Msomi, leo hii tumekuita bwana, maswali ni mengi sana kwa sababu jamii yetu hususani raia wale wa chini kabisa wafahamu sana masuala ya nini ya sheria. Wengi wanapenda kufanya kazi, wengi wanapenda kuajiriwa, lakini ukiwauliza kuhusiana na sheria ambayo inawasimamia wengi wao inawapa kidogo changamoto. Sasa kama sitakosea kwenye nukuu kidogo ya baadhi ya maneno yako, nimesikia hapa kwamba hii sheria ilikuja kwa ajili ya kuboresha mahusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Sasa naona hapa kuna baadhi ya maneno nasikia mwajiri, mwajiriwa, mfanyakazi. Hebu kwa faida ya wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu, unaweza ukatuambia kwamba tunapomzungumzia mwajiri tunamzungumzia mtu gani, na tunapomzungumzia mwajiriwa tunamzungumzia mtu gani, na tukisema mfanyakazi ni mtu gani? Je, hawa watu ndio wale tunasema kibarua kwa maana ya kwamba day worker au ni vipi? Sheria inasemaje kuhusiana na hawa watu? Karibu msomi.
Asante. Kuja kuangalia maana ya maneno hayo ambayo umetoka kuyazungumzia, na maana nini maana ya mwajiriwa au nini maana ya mwajiri au nini maana ya kibarua.
Ndio,
Kwanza napenda niweke sawa hapo. Napozungumzia mwajiri, mwajiriwa na kibarua, hawa watu katika maana wanaweza wakatofautiana vile vile hata katika utendekaji wa majukumu yao ama katika unufaikaji wa haki na wajibu wanaweza wakatofautiana.
ndio,
Nikienda moja kwa moja kwenye msingi wa swali lako, nianze kutoa ufafanuzi juu ya nini maana ya mwajiriwa. Ukisoma kifungu cha 4 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini, hii ni sura namba 366 ya sheria ya 2004 iliyofanyiwa marejeo 2019.
ndio, ndio, ndio,
Kifungu hiki, ndani ya kifungu hiki imefafanua maana ya mwajiriwa ni nani. Kwamba mwajiriwa ni mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwa mkataba au mtu yoyote ambaye anaweza kuwa asiwe na mkataba lakini akawa na vigezo vinavyotambulika na sheria ya ajira na mahusiano.
ndio,
Huyo anaweza kuwa nani? Anaweza kawa Mwajiriwa. Kwa kuweka sawa hapo, kwa tunapozungumzia mwajiriwa chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini, imebaini kwamba mwajiriwa ni mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwa mkataba au ana vigezo ambavyo vinavyokubalika na sheria ya ajira na mahusiano kazini.
Ndio, ndio,
Huyo ni nani? Huyo ni mwajiriwa. Lakini tuja kumzungumzia mwajiri. Mwajiri naye ni nani? Ukisoma kifungu hiko hiko kifungu cha 4 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini sura namba 366 ya sheria 2004 kwenye marejeo 2019 imebaini mwajiriwa ama imeweka bayana juu ya mwajiriwa kusema mwajiriwa ni mtu yoyote ambaye amegewa mamlaka ama haki ya kumwajiri mtu.
ndio,
Huo ndio maana nani? Maana ya mwajiriwa. Lakini ukimzungumzia kibarua, maana ndugu mtangazaji hapo umeuliza maana ya maneno matatu.
ndio,
Huyu kibarua ni nani?
ndio.
Kibarua ni mtu yoyote ambaye anafanya kazi sawa na analipwa kutokana na siku, yaani kadri anavyofanya kazi ujira wake kutokana na siku.
Ndipo ujira wake kwa siku.
Na kwa utaratibu wa sheria zetu za Tanzania, ukisoma sheria ya ajira na mahusiano kazini, huyu kibarua atambuliki kwenye sheria yetu.
Ndio,
Umeona kaka?
ndio,
Na maana unaposema atambuliki, kwa maana kwamba haki na wajibu alionao mwajiriwa ambaye ana mkataba sawa, au mwenye vigezo vinavyotambulika kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini kama nilivyotoka kutoa maana hapo awali, hawezi kunufaika nazo huyu kibarua. Kwa hiyo haki za mwajiriwa haziwezi kufanana na haki za kibarua. Kwa hiyo kibarua nilipo tu kimazoea, lakini kwenye sheria mtambui, kibarua atambuliki.
ndio. Ah.
Sasa
Msomi, kabla sijaendelea wala na sijampa kipaza ndugu yangu hapa, hapo umezungumzia, nimeipata maana ya mwajiriwa ni nini na mwajiri ni nini. Sasa kama hutojali msomi, unaweza ukatuambia mifano ya yao waajiri, maana watu wanasikia mwajiri mwajiri. Je, serikali ni mwajiri?
sasa tunapozungumzia swala la serikali sawa, kwa maana serikali inaweza ikawa mwajiri, inaweza ikawa mwajiri, taasisi pia inaweza ikawa mwajiri, lakini kwa kupambanua zaidi au kulifafanua zaidi swali lako, nilikuwa nazungumzia ishu ya sheria hii ya ajira na mahusiano kazini.
Ndio. Okay. Taasisi.
Sheria hii mara nyingi inatumika ama imeundwa kwa ajili ya kutumika kwenye taasisi zisizo za kiserikali. Kwa hiyo tunapoizungumzia sheria ya ajira na mahusiano kazini, hii tunalenga mahususi kwa zile taasisi ambazo zisizo za kiserikali. Kwa hiyo hii haitumiki sana na kwa upande wa serikali. Kwa tafsiri ya neno mwajiriwa ama mwajiri ilivyobainishwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano, sawa, haiwezi kafanana sawa na tafsiri ilivyotolewa kwenye sheria ya utumishi wa umma, kwa sababu ukizungumzia serikali tunazungumzia moja kwa moja kuna sheria yao ambayo wanaitumia kwenye masuala ya kuajiri pamoja na mambo mengineyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kimsingi tunaposema sheria ya ajira na mahusiano kazini hatuhusishi sana na masuala ya serikali, kwa sababu ipo kwa ajili ya hawa watu ambao.
Asante sana kwa maelezo yako. Kusema kweli yanatuacha bayana sasa kwamba kumbe tunapozungumzia sheria umeelezea vizuri sana. Kwa hiyo ningependa nisogeze kipaza kwa ndugu yangu hapa naye kama ana swali na nini, ili aweze kukusogeza kwamba je, kuna chochote cha kumuuliza msomi hapo?
Ndiyo, nashukuru nimemwelewa katika maana alizotoa kutofautisha kati ya mfanyakazi, mwajiri na mwajiriwa.
Ndio,
Hivyo hivyo pia maana ya kibarua.
ndio.
Kwa msomi, kwenye sheria yetu ya Tanzania umejaribu kueleza sheria ambazo zinawaongoza mwajiriwa, mwajiri na kibarua. Je, kuna kipimo chochote kwenye sheria au ni namna gani tunaweza tukamtambua kwamba huyu ni kibarua, huyu ni mwajiriwa, huyu ni mwajiri na huyu ni mfanyakazi? Labda kuna sheria inayoeleza mtu akifanya hivi ndo anakuwa ameingia kwenye ajira, anatambulika kama mwajiriwa, au ni namna gani ambayo kwa watu ambao hatuna uelewa na sheria unaweza ukatusaidia ili kuepuka kuingia katika mikataba ambayo haitambuliki kisheria?
Asante kwa swali lako zuri. Moja kwa moja nikianza kujibu swali lako, nafikiri msingi wa swali lako umetokana na namna gani ya kumtambua huyu ni mwajiriwa, huyu mwajiri, kwamba vitu gani tuangalie, mambo gani ya kuzingatia kwamba tukiyaona haya tunasema huyu mwajiri, huyu ni mwajiriwa. Ukisoma kifungu cha 61 cha sheria ya taasisi za kazi sura namba 300, wenyewe wanaita Labor Institution Act sura namba 300 marejeo 2019, kwenye kifungu hiko cha 61 kimetoa mambo mbalimbali ama viashiria mbalimbali ambavyo vikitokea tunasema hapa huyu atakuwa mwajiri, huyu atakuwa mwajiriwa. Miongoni mwa hayo mambo kama yafuatayo. Moja ni tunaangalia nani anatoa amri ya utekelezaji wa jukumu fulani. Nikifafanua kwa ufupi sana kwamba hii tubaini kwamba kwenye taasisi A mwajiri ni huyu, mwajiri wa huyu, tunaangalia nani anapokea maagizo ya utekelezaji wa hiyo kazi. Kwa hiyo yule anayepokea maagizo kutoka kwa mtu mwingine katika dhana ya kuitekeleza shughuli fulani, huyu atakuwa mwajiriwa, na yule anayetoa maagizo sawa atakuwa mwajiri. Lakini vile vile vitu vingine ambavyo tunapaswa kuangalia sawa, ili tujue huyu mwajiri huyu mwajiriwa, tunaangalia nani anayelipwa mshahara, nani anayelipa mshahara na nani analipwa mshahara. Kwa maana hiyo yule anayepokea mshahara tunasema huyu ni mwajiriwa, na yule anayetoa mshahara huyu ni nani? Ni mwajiri. Sawa. Lakini vile vile tunaangalia utegemezi, sawa, utegemezi wa kiuchumi katika eneo ama taasisi hiyo. Sawa, kama kuna mtu anategemea mtu fulani, yule mtu anayetegemea katika taasisi hiyo tunasema huyo ni nani? Huyo ni mwajiriwa, na yule ambaye ategemei, sawa, ama ategemei, yule ni mwajiri. Kwa hiyo ukisoma iko kifungu cha 61 kimeweka bayana, kimeeleza mambo kadha kadha, ikiwemo na hayo ambayo nimetoka kuyazungumza. Kwa sababu hizi tunasema huyu ni mwajiri, lakini huyu ni mwajiriwa. Kwa hiyo kama viashiria vyote ambavyo vimebainishwa kwenye hiyo sheria maana nazungumzia kifungu cha 61 vikikizi, tunasema tunaweza kumtambua huyu mwajiri, huyu mwajiriwa.
Naam, Msomi.
Ndio,
Asante, nashukuru.
ndio,
Lakini na swali kidogo kwenye maelezo yako hapo.
ndio,
Umejaribu kutoa utofauti au ni namna gani ambayo tunaweza tukawatambua hao watu watatu, kwa maana ya mwajiri, mwajiriwa na kibarua.
ndio, ndio,
Umejaribu kuzungumzia mwajiri na mwajiriwa.
ndio,
Sasa nitaka kujua namna gani unamtambua mtu kwamba ni kibarua, maanake kwenye maelezo umesema kwamba utegemezi unaweza ni mbinu mojawapo ya kutambua mwajiri na mwajiriwa, kwamba mtu unampa amri ya kutenda kazi na yeye anatenda, maanake anayetoa ndo mwajiri, anaenda kutenda mwajiriwa.
ndio. Mm, mm.
Je, na kibarua naye si inakuwa hivyo hivyo kwamba anakuwa anaagizwa na bosi anaenda kutekeleza?
Ah, sawa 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 sawa.
Swali zuri kabisa hili Msomi.
Kwa kuweka sawa sawa kwenye hilo ambalo unalozungumza, njia pekee inayomtofautisha kibarua na mwajiriwa kwamba muda gani au mazingira gani tutaweza kumtambua kibarua. Sawa, kitu pekee ambacho kinachomtofautisha mwajiri na kibarua ni ishu ya mshahara, kwamba nani anapokea nini kwa wakati gani. Naomba kaa kwa kibarua apokei mshahara mwisho wa mwezi, kibarua apokei mshahara, ila tunatarajia mwajiriwa ndio anayepokea mshahara. Kwa hiyo kitu pekee kinachopima utofauti kati ya mwajiriwa na kibarua ni swala la malipo. Sawa, kwa kibarua kwa kawaida huwa analipwa ujira kutokana na kazi atakayomaliza kufanya, na maana analipwa kwa siku. Huyo ni nani? Ni kibarua. Lakini mwajiriwa halipwi kwa siku, mwajiriwa huwa analipwa kila mwezi. Kwa hiyo tukija kutofautisha utofauti kati ya kibarua na mwajiriwa, ipo tofauti mojawapo tunaipata kwenye ishu ya malipo ya mshahara. Lakini vile vile utofauti mwingine tunaweza tukaupata, sawa, ama unaweza ukatusaidia kujua huyu mwajiriwa, huyu mwajiri, huyu ni kibarua, ni swala zima la haki na wajibu. Kwamba kavu ziko haki ambazo mwajiriwa ananufaika nazo, lakini kibarua hawezi akanufaika nazo. Kama nikirejea kumbukumbu zangu za awali wakati natoa utofauti kati ya kibarua Mwajiriwa na mwajiri, nilisema ya kwamba kibarua, neno kibarua alifahamiki katika jicho la kisheria, na maana hayuko kisheria. Kama hayuko kisheria, na maana zile haki na wajibu ambao zimebainishwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini hazimnufaishi, sawa, kibarua. Miongoni mwa haki hizo kama zipo, tutakuja kuzichambua zaidi na zaidi huko huko mbele, tutakuja kuona. Kwa hiyo njia pekee inaweza kutusaidia sisi kubaini huyu ni mwajiriwa, huyu kibarua, ni swala la malipo, lakini vile vile swala la haki na wajibu, sawa, katika utekelezaji wa majukumu yao. Asante.
Naam, msomi. Mfuatiliaji wetu, kama unafuatilia The Story Point sana, tuko na msomi hapo Bwana Yusuf Shabani Yusuf, anazidi kutudadavulia, anazidi kumulika vyema kwenye hii duru ya kamusi ya sheria.
Shabani Yusuf.
Na kama unafuatilia sasa, hiki kipindi kinaitwa Kamusi ya Sheria, lakini tunajaribu kuchambua mambo kadha wa kadha kuhusiana na sheria ya ajira na mahusiano kazini. Msomi, katika maswali yote ambayo tumekuuliza sasa, unahisi sehemu gani sisi hatujagusa ambao unatamani mtazamaji wetu pale angefahamu kwa japo kwa uchache, kama una chochote cha kuongezea kuhusiana na hicho hapo unge share kidogo.
Kimsingi mmejitahidi kugusa katika kila sehemu muhimu, kwa sababu sehemu ziko nyingi, lakini mmegusa sehemu zile za msingi ambazo naamini na ni imani yangu ya kwamba ndugu mtazamaji hapo amepata kuelewa kwa ufupi tunapozungumzia maana ya sheria ni nini, tunapozungumzia sheria ya ajira na mahusiano kazini ni nini, tunapozungumzia mwajiri ni nani, mwajiriwa ni nani na kibarua ni nani, lakini vile vile tunapozungumzia lengo ama dhumuni la uwepo wa sheria ya ajira na mahusiano kazini ni nini. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ama kwa sababu hiyo, mimi naamini mmejitahidi kukava kila sehemu ambayo ni muhimu. Lakini mwisho zaidi ningependa kuweka mtazamo wangu hasa kwenye ishu ya mtu aanza kakaa akajiuliza kwamba kuna umuhimu gani, kwa nini kuwepo kwa hii sheria ya ajira na mahusiano kazini ina umuhimu gani? Ama kwa kuweka vizuri unaweza kusema ni upi umuhimu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, umuhimu wake ni nini?
Ndio. Kazini.
Kwa mtazamaji anaweza fanya akajiuliza swali hilo, lakini kimsingi umuhimu upo mwingi, umuhimu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini.
Sawa sawa.
Umuhimu wa kwanza upo kama ifuatavyo. Sheria ya ajira na mahusiano kazini inasaidia kutoa haki, sawa, kwa mwajiriwa, sawa, na mwajiri, ama haki na wajibu kwa mwajiri na mwajiriwa. Kwa uwepo wa sheria hii ya ajira na mahusiano kazini inaweza ikamsaidia mwajiriwa na mwajiri pia kunufaika na haki zao kupitia hiyo sheria. Lakini vile vile sheria hii ipo ina umuhimu wa inalinda maslahi mapana kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kila mwisho unaweza kusema kwamba sheria hii umuhimu wake ni upi? Sheria hii ipo kwa ajili ya kuimarisha uhusiano. Huu ndio umuhimu mkubwa. Sasa sheria hii ipo kwa ajili ya kuimarisha uhusiano mzuri kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo hii sheria tunaona ina umuhimu mkubwa. Isingekuwa hii sheria kuwepo, kuna uwezekano mkubwa ya kusinge kuwepo na mahusiano tunaona sasa ya msingi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Watu wangekuwa wananyanyasika, watu wangekuwa wananyanyaswa kwenye kupatwa haki zao. Kwa hiyo ujio wa hii sheria ni wazi kabisa tunaona kwamba imekuja kuboresha maslahi ya watu especially wafanyakazi katika maeneo ya kazi. Na kwa nini kwa kuchagiza zaidi hapo, tunajua msingi wa hii sheria tumeitohoa kutoka ama tumeichukua kutoka hii nchi ya South Africa, Afrika Kusini. Kihistoria hizi sheria zilikuja kwa ajili ya kufukia fukia mashimo kwa manyanyaso ambao walikuwa wanapata wafanyakazi kwa kipindi hiko. Kwa hiyo uwepo wa sheria hii imekuja kuziba ama kuimarisha uhusiano sasa ule ambao kwa kipindi cha nyuma haukuwepo, sawa, kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo tunapozungumzia umuhimu wa hii sheria ya ajira na mahusiano kazini, ina umuhimu mkubwa sana. Pamoja na mambo mengine yale unatoka kuzungumza, unaweza tukanufaika nayo. Asante sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Mfuatiliaji, mtazamaji wetu, kama nilivyokwisha kusema kwamba hii ni The Story Point.
Mijadala na mada kadha wa kadha ambazo zinaizunguka na kuikumba jamii yetu. Sasa hiki ambacho leo tunakijadili hapa kinaitwa sheria za ajira na mahusiano kazini. Tumebezi sana hapo, lakini kipindi chenyewe mahususi kabisa au segment mahususi kabisa ambayo hii inaletwa na The Story Point inaitwa Kamusi ya Sheria. Leo niko na wageni hapa, niko na msomi hapa Bwana Yusuf Shabani Yusufu, lakini kushoto kwangu niko na Warioba Magila Ngati, yeye anafanya kazi zake hapa jijini Dar es Salaam, naye pia nilimwalika kwenye hiki kipindi kwa ajili ya kuhakikisha tunapeana ABCD katika hii duru ya sheria ya kazi, sheria ya ajira na mahusiano kazini. Katika hili kurunzi niliwaalika kuhakikisha tunamulika vitu kadha wa kadha kuhusiana na hii sheria. Sasa kabla wataalamu wa mambo wanasema kwamba a good dancer must know a time to leave a stage. Maneno matamu kabisa kutoka kwa Profesa Patrice Otieno Lumumba kwamba mtumbuizaji bora, mchabishaji bora ni yule ambaye anafahamu wakati sahihi wa kuondoka stejini. Sasa kabla tujaondoka stejini, ningependa kwa faida ya watazamaji, kwa faida ya wafuatiliaji wa kipindi chetu, Bwana Yusuf Shaban Yusuf, watu wanawezaje kukupata? Maana migogoro ni mingi kama ambavyo unasema, watu wakiwa na shida na wewe kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje? Namba zako za simu.
Kwa huduma ya kupata maelezo, labda maoni, kutaka ushauri, labda elimu kuhusiana na masuala ya sheria ya kazi, unaweza ukanipata kupitia namba yangu ya simu 0693 00 47 29. Lakini pia hii namba yangu iko WhatsApp. Lakini namba yangu nyingine ya mawasiliano unaweza ukanipata kupitia namba 0763 42 42 64. Kwa muda wowote ukinitafuta kwa namba hiyo unaweza ukanipata. Asante.
Ya, kwa hiyo msomi, watu wanaweza wakakutafuta muda wowote na nini, jinsia zote, maana isije ikawa shemeji nyumbani, haina shaka.
Sasa hapana, haina shaka.
Ya, namba pia za msomi zitakuwa zinapita hapo chini ya skrini yako. Kwa hiyo kama pia unahitaji kwa ajili ya ushauri wa kisheria na nini, anaweza akakushauri ufanye nini, nani muendee ili uweze kupata haki yako. Ndugu yangu hapa, mawasiliano yako, watu wanakupataje?
Mawasiliano yangu unaweza ukanipata kwa kupitia email na namba za simu za kawaida.
Ndio,
Utanipigia kwa 0682042118. Na wale ambao wanapenda kutumia email wanaweza wakanipata kwa macguide8@gmail.com.
ndio.
Unaweza ukani-email pale kwa shida yoyote, labda unataka maswali, labda kuuliza kupitia kipindi chetu, tunaweza tukawakilisha hapa, tutajaribu kuulizia taarifa mbalimbali kutoka kwa mheshimiwa pale.
Sawa sawa. Huyu bwana anaitwa Warioba Magila Ngati. Kwa hiyo pia na wewe vipi, kuna muda tu wa kukutafuta na nini au masaa yote, jinsia yote?
Masaa yote, masaa yote unanipata, lakini sio usiku sana, maana ni muda wa mapumziko.
Ah, sawa sawa. Nazingatia sana muda mgeni wangu hapa. Okay, hii ni The Story Point, mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa hiki kipindi inaitwa The Story Point. Usisahau subscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali, lakini pia kuna kitu ambacho nataka kuuliza, nataka kukipitisha. Make sure unaandika comment yako hapo, sisi tutapitia mapendekezo ambayo uko nayo, andika tu hapo kwenye comment, sisi tutasoma, then tutakuja na maboresho ambayo tunataka. Langu jina ni Nyati Gerald aka Tanganyika King Tupac. Stay updated na kuletea